2500.
Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amelalamikia idadi ndogo ya wakulima ambao wanaojitokeza kuchukua mbolea ya bei nafuu licha ya serikali kutoa na kusambaza mbolea hiyo katika maeneo bunge yote 7. Gavana Otuoma amefichua kuwa kufikia sasa takriban magunia 7,000 ndiyo yamepokewa na katika kaunti yote ikilinganishwa na kaunti jirani kama vile Bungoma na Uasin Gishu ambako wakulima wamechangamkia kuchukua mbolea kwa msimu huu wa upanzi. Kutokana na hayo, Otuoma amewarai wenyeji wa jimbo la Busia kujitokeza kwa wingi na kuchukua mbolea ili kuzalisha chakula cha kutosha. Hata hivyo, baadhi ya wakulima katika kaunti ya Busia wamelalama kwamba mbolea hiyo ya bei nafuu imeletwa kama imechelewa.
Compared to, let's say, our neighbors, Bungoma here, 400,000 bags. Uasin Gishu, 1 million bags. Honestly. And Busia is equally very good agriculturally. So that's why we need to migrate our people to smart agriculture. Because 7,000 bags is like nothing. We agreed that we are going to do the last mile distribution for fertilizer. Where we are getting fertilizer, it comes at the National Cereal Station in Malaba. From there, we are taking it to every sub-county. Here in Nini, we have it in what they call what, Mulwanda. We have it in Mundika, we have it in Butula, we have it in Amukura. So all these are distribution centers to bring it closer to the farmers. But again, even as we do this, the uptake
Na ukiona tunazungumzia sana masuala ya kusambazwa kwa ile mbolea bei nafuu ambayo iliyotolewa na serikali, jua tuko kwenye ule msimu wa upanzi katika baadhi ya mashamba hapa nchini. Kwingineko, wataalamu wa masuala ambao wanahusiana na mabadiliko ya hali ya anga wanasema